Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi. Najivunia kipindi changu cha redio chenye habari moto moto. Sajoka FM ndo habari ya mjini.
Naam, assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Swaleh Ibn Joseph kwa kijiji cha Kashishi, mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Na Sajoka FM 88.3. Ndugu zangu Waislamu, nimekuja kukukumbusheni mambo manane ambayo ukiyafanya malaika wanakuombea dua Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo manane ambayo ukiyafanya malaika wanakuombea dua. Jambo la kwanza, ukingojea swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu anapokaa akingojea swala na asiongee kitu, malaika wanamwombea dua, ewe Mwenyezi Mungu msamehe, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu. Jambo la pili, unaposwali safu ya kwanza au ya upande wa kulia wa imamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika malaika wanaombea wanaoswali safu ya kwanza. Masahaba wakasema, na safu ya pili, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, na safu ya pili pia. Ahmad. Malaika wanawaombea wanaoswali upande wa kulia katika safu ya imamu. Jambo la tatu, unaposema amin katika swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, anaposema mmoja wenu amin na malaika mbinguni wakasema amin, za zikaafikiana, anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, ukiswali swalatul fajr kwa jamaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuswali alfajiri kisha akakaa katika mswala wake, malaika wanamwombea dua, ewe Mola msamehe, ewe Mola mrehemu. Jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, kumwombea dua mtu ambaye hayuko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, dua ya Muislamu kwa mwenzake anawekewa malaika katika kichwa chake kila anapomwombea ndugu yake kheri. Anasema malaika aliyowakilishwa kwake, amina, wewe upate mfano wake. Jambo la sita, ndugu zangu Waislamu, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna siku wanaopambazukiwa waja isipokuwa malaika wawili wanatelemka, isipokuwa malaika wawili wanatelemka. Amesema mmoja wao, ewe Mola mpe anayetoa badala, na mwingine anasema, ewe Mola mpe anayezuia hasara. Jambo la saba, ndugu zangu Waislamu, kuwafundisha watu mambo ya kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu na malaika na watu wa mbinguni na ardhini, mpaka chungu katika shimo na mpaka samaki wanaoombea mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri. Jambo la nane, ndugu zangu Waislamu, kulala na udhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, anapolala mmoja wenu hali ya kuwa ametawadha, malaika mmoja uketi babu mwalipolala na kumwombea dua kila akigeuka usingizini, akisema, ewe Mola msamehe mja wako, kwani amelala hali ya kuwa yuko tohara. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni mambo nane ambayo ukiyafanya malaika wanakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kuwakumbusha jambo la kwanza, ukingojea swala. Jambo la pili, unaposwali safu ya kwanza au ya upande wa kulia wa imamu. Jambo la tatu, unaposema amin katika swala. Jambo la nne, ukiswali swalatul fajri kwa jamaa. Jambo la tano, kumwombea dua mtu ambaye hayuko. Jambo la sita, kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba, kuwafundisha watu mambo ya kheri. Jambo la nane, kulala na udhu. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tumesikia mambo hayo. Naombeni tufanye kazi, tuyafanyie kazi na tuendelee kumsujudia na kumsalia Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Swale Ibn Joseph natokea Sajoka FM 88.3. Unaweza kushare nami jumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0793067303. Asante sana kwa kuwa nami, endelea kusikiliza Sajoka FM, mazuri zaidi yanakuja.
Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.